Vipi?
Achia nitakupiga bisibisi.
Hivi kaka uko sawa kweli wewe? Yaani mimi nakaa bwana unaangalia tu na kazi ya kutumpulia macho, hata kusaidia unashindwa.
Dada, kuwa mstaarabu, wewe umenikodi mimi nikulete safari yako, sio nikulinde. Mimi sio security guard. Na tena hapo ushukuru Mungu, yule jamaa ni mtu hatari sana. Yaani amekuibia bila hata kukuchoma bisibisi. Ah, pole sana.
Vipi? Mbona kama alikuwa na kabo?
Kaibiwa.
Yaani ukaka mpuuzi sana yani. Mimi nakaa bwana anaangalia, hata kunitetea anashindwa yani.
Dada, kuwa mstaarabu sawa? Mimi sio security guard.
Ulikuwa unaenda wapi?
Mimi naenda gesi tu pale, kanitoa stendi kule, mimi huku ni mgeni hata sipajui.
Naomba hela yangu.
Sasa mimi hela nitakupaje wakati pochi yenyewe imebebwa?
Mimi haya nihusu, nipe hela yangu bwana. Oa bro. Huyu bado anamdai pesa yangu.
Shilingi ngapi?
Shilingi 10,000.
Ah, twende.
Kaka samani. Sasa mimi nitaingiaje humu ndani wakati pochi imebebwa yenye pesa?
Usijali, nitakulipia.
Kikubwa hapa nishapata pesa ya matumizi ya siku mbili tatu, sio mbaya. Kuhusu hizi zaga nitajua namna za kwenda kuzitupa. Ati nitaashiria rula. Ila anajipendekeza mtaani kwetu, anapita na hela nyingi kama hizi, kodi ni zile zile, wakijipendekeza sio tunaruka nao. Wizi forever. Mi mwema, mi wa binadamu sina kabisa.
Pole sana. Hiyo shule ambayo uliopangiwa ulishawahi kufika?
Hapana. Ni mara yangu ya kwanza kufika kwenye huu mji. Na mbaya zaidi, hata simu yangu imechukuliwa kwenye ile pochi. Yaani hata sijui napataje mawasiliano.
Na jina la hiyo shule unalifahamu?
Nalifahamu.
Inaitwa Itebula Pre and Primary School.
Itebula. Naifahamu hiyo shule. Iko mbele ya Rugongoni B.
Oh. Basi itakuwa vizuri sana. Naomba msaada wako kakaangu. At least nifike tu na kutoa taarifa.
Sawa. Basi wewe pumzika. Kesho mimi asubuhi mapema sana nitakupitia hapa ili niweze kukufikisha kwenye shule.
Nitashukuru sana kakaangu.
Shika hii pesa.
Ya nini?
Itakusaidia kwenye matumizi ya siku mbili tatu, kwa sababu umesema pochi uliyoibiwa umeibiwa na pesa yako.
Jamani, matumizi ya siku mbili tatu ndio pesa yote hii?
Kama ulivyosema kwamba kwenye pochi ile umeibiwa na simu. Kwa hiyo unaweza ukachukua pesa kidogo, ukanunua hata kisimu kidogo. Na pesa itakayobakia utafanya matumizi ya siku mbili tatu. Unajua ni mgeni hapa. Bado una muda sana wa kujipanga.
Sawa, nashukuru sana.
Uwe na siku njema. Kesho asubuhi basi ujiandae mapema sana ili niweze kukupitia na kukupeleka shuleni, nisije nikachelewa kazini.
Asante, nashukuru.
Siku njema.
Mbona kama maajabu. Dunia ya leo mtu hakujui, anakujali kiasi hichi. Mungu, asante sana kwa neema zako za kuniletea huyu kaka hapa.
Sihitaji ngojera zako. Ninachohitaji kujua, gesti ulienda kufanya nini na ulikuwa na nani, na sio kitu kingine.
Mke wangu mwasi, mimi guest nilienda kumpa tu mtu msaada. Na nilikuwa katika mizunguko yangu tu. Sio kwamba eti nilienda guest moja kwa moja.
Unaenda kumpa msaada mtu gesti kwenye nyumba ya wageni? Msaada gani huo Kakoso? Wewe nitumbulie mimi macho yako. Tena uniangalie vizuri, na ukishamaliza kuniangalia nahitaji majibu. Na sio majibu tu, nahitaji majibu yaliyonyooka.
Unajua unanishangaza. Sasa ni kitu gani hapa ambacho hujakielewa? Lakini pia ni nani ambaye amekupa taarifa kwamba mimi nilionekana guest?
Sidhani kama kumjua mtu aliyenipa taarifa ndio mada ya leo. Ninachotaka kujua ni nani ulienda kumpa msaada na kwa nini iwe guest.
Wow. You look so beautiful.
Thank you so much.
Umependeza.
Nashukuru sana. Tunaweza kwenda.
Huyo dada yupoje?
Yaani yupo hivi, ana shape hivi, mweupe, na anavyoonekana anafanya kazi maofisini.
Na walielekea maeneo gani?
Hapo sasa sijajua, maana waliwasha pikipiki tu na kuondoka. Kwa hiyo sikufanikiwa kuwafuatilia walipoenda.
Asante kwa taarifa. Nitalifanyia uchunguzi hilo.
Sawa, lakini kuwa makini. Kwa muonekano wao wanaonekana kama wapenzi.
Kwa nini unasema hivyo? Umegundua nini?
Mimi nimesema tu, lakini nifanyie uchunguzi.
Bila shaka umefika salama.
Asante sana. Kiukweli sikuwahi kufikiria kwamba mjini bado kuna watu wenye wema wa aina yako.
Kwa nini?
Unajua, taarifa nyingi mbaya zimetujia vichwani. Hasa sisi watu wa mikoani. Tumekuwa tukiamini kwamba mjini watu wamebadilika sana na kusahau utu. Na hii ndio inapelekea watu wanashindwa kusaidiana.
Hapana, sio kweli. Unajua Asma, watu wengi ambao tupo mjini tumetoka vijijini kuja kutafuta maisha. Kwa hiyo tumetoka na tabia zetu za mikoani. Kwa hiyo sidhani kama kuna ukweli juu ya hilo.
Yeah. Is that true? But kwako imekuwa tofauti sana and I'm very proud of you.
Asante. Lakini pia unapaswa kumshukuru Mungu. Inawezekana sababu ya mimi kuweza kukutana na wewe ilikuwa ili kusudi niweze kukusaidia hili jambo lako. Anyway, bye sawa, acha mimi niwahi, nadhani tutawasiliana. Vipi?
Ina maana unataka kuniambia unataka kuishia hapa nje? Vibaya hivyo. Please. Ingia japo ndani utoe baraka zako. Hata kama sio kwangu, ni nyumba ya wageni. Tafadhali.
Hapana. Usijali. Kuna sehemu nawahi mara moja. Nadhani tutaonana.
Mimi nani wa kupinga? Okay. Have a nice day.
Asante, nawe pia.
Kumbe ndo wewe kidudu mtu unayetaka kuharibu mapenzi yangu mimi na Kakoso. Nadhani unijui vizuri. Naitwa Mwasi. Sura ya kazi, Mwili wa mapenzi. Nitakuonyesha.